Nimevutiwa sana na kile ambacho Kajala amekifanya siku hii ya leo baada ya kurejea kutokea South Africa ambako alienda kwa mapumziko. Nadhani alienda huko kwa ajili ya kupumzisha akili yake na kujiweka sawa ili kuendelea na maisha mengine, na hii ni baada tu ya kuachana na Harmonize. Na alipokuwa huko South Africa alikuwa yuko na mwanae Paula. Sasa kuna ujumbe ambao ameuweka leo hii akiwa nchini Tanzania kwa mara ya kwanza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameweka ujumbe hapa. Ujumbe huu ni moja kwa moja unaweza ukaenda kwenye mioyo ya watu wengi sana ambao wakitoka kwenye mahusiano basi huwa wanaamua kufanya maamuzi mengine, lakini yeye ameamua kufanya maamuzi ambayo yeye ameyaona ni sahihi. Sasa wacha nikusome kile ambacho amekiandika hapa. Kajala bwana ameandika hivi: act like you are the lover of your own life. Hapa anamaanisha ya kwamba igiza ya kwamba upo kwenye mahusiano na maisha yako wewe mwenyewe, yani usiwe kwenye mahusiano na mtu mwingine, ila igiza kama upo kwenye mahusiano na wewe mwenyewe. Ujumbe huu bwana nadhani unaenda moja kwa moja kwa watu ambao wamekuwa wakimuongelea na nini, lakini mwisho wa siku yeye ameendelea na maisha yake na kujipenda yeye mwenyewe kama yeye. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasema na kuendelea kuongea kuhusu yeye, rudisha gari, stories zimekuwa ni nyingi sana, lakini yeye moja kwa moja akaweka ujumbe huo na kusema bwana, inabidi uwe kwenye mahusiano na maisha yako wewe mwenyewe. Achana maneno ya watu na nini, wanasema nini, wanataka wajue nini kuhusu wewe. Kuwa wewe na jipende, lakini pia kuwa kwenye mahusiano na maisha yako wewe mwenyewe. Sasa hii inaweza ikadhihirisha kabisa kwamba hivi sasa Kajala yuko salama na moyo wake, lakini pia hayupo tena kwenye mahusiano. Sasa ukipita kwenye comment, watu wengi wamekuja kucomment hapa, ikiwepo Aunt Ezekiel ameweka alama za kopa kopa, afu amekuja hapa Lomi Jones, huyu ameandika kweli, afu Kajala akaja kumjibu umerudi. Huyu akaja akamwambia fanya yote ila sitaki urudishe ule upinde kwenye bio yako please. Huyu ni Studi Brown. Bwana, mambo ni mengi sana. Sasa huyu anakuja kusema utamu wa konde. Bwana ndio hivyo bwana, kwa kila mtu ana nafasi ya kuishi kile ambacho anaamua kukiishi na kupenda kile ambacho anakipenda. Unaweza kuniachia comment yako kupitia ujumbe huu ambaye ameandika Kajala, utakometisha msasa kisasa zaidi.